Hapo ilipoadhiniwa adhana ya mwanzo ya sala alfajiri, sisi tumemaliza kazi, tumeshafanya Safa wal Marwa, tumebakia kunyoa. Tukaambiana kwamba swala alfajiri baada ya kusali, halafu akunyoa akanyoa, kukata nywele akakate, baadaye tukutane hoteli, halafu ndo tufanye maarifa ya chakula. Muda wote huo tunakwenda kwa kuharia haria, lakini hakuna anayetuuliza kama ilivyozungumzwa jana. Hili ni jambo la kushangaza kabisa. Watu walikuwa na subira ya hali ya juu, watu walikuwa na subira ya hali ya juu, hapana anauliza chakula hapo. Tunakwenda katika hali hiyo, aliye na kihakiba chake cha visheti anatoa na mwea mwenzake anakunywa maji, tunaendelea na safari. Asubuhi alhamdulillah tukaanza huduma, safari ikaanzia hapo. Alhamdulillah, sasa tukawa tunapokea sisi wenzetu, yakaja magrupu, yakaja magrupu mpaka tulipokamilika sote sisi Jumaza tukafikia watu 187. Tukaanza kukabidhiwa dhamana zetu. Katika dhamana hizo mimi nikiwa mmoja ambaye kwamba walipewa dhamana hizo. Alhamdulillah, tukawa tunahudumia wenzetu. Sasa basi, katika haya huwa napenda mimi sifichi, nazungumza ule ukweli ulivyo. Huyu bwana na wenzake walikuwa watu wanne hawa viongozi wetu. Chumba chao hichi hapa, cha kwangu hichi. Lakini chumba tulichoweka siku ya mwanzo kilikuwa na vitanda 6. Walipokuja wenzetu sasa ibidi vitanda viwili lazima vifanye nini? Vitumike. Sasa ikabidi hawa tuwahamishe, tuwapeleke juu huku kwenye vitanda vinne. Alhamdulillah, wakahama pale wakaelekea kwingine. Wakaja mashehe, nadhani sijui shekhe yule alikuwa katika chumba hicho walichotoka wao, wakaingia katika chumba hicho. Huduma za pale chini nilikuwa ninafanya mimi pamoja na yule bibi pale, pamoja na yuko mwenzetu mmoja Sheikh Sharifu vile vile anaitwa Sheikh Sharifu Makame kama mimi, tumetofautiana babu tu, yeye Sheikh Sharifu Makame Tani, mimi Sheikh Sharifu Makame Hamadi. Sasa walipoingia Sheikh Sharifu yuko chumba hichi hapa, mimi niko chumba hichi hapa, wao wameingia chumba hichi hapa. Huduma za huku chini tunafanya sisi watu watatu. Yule mama ana dhamana ya wanawake, yeye na mwenzake Dr. Hassanati. Hapo hawa watu walioingia hapa waliingia kama saa 6 usiku. Walipoingia sisi sote tumelala. Na kule ukiamka alfajiri, kikubwa unamgongea tu mwenzako. Time hujui atakayetoka na alikuwa kutoka. Ukishamwandaa hivyo wewe unafukuzia kwenye haram. Tukawa tunaamshana hivi. Sasa humu hatujui tayari kama mmeingia watu. Huduma ya asubuhi wakakosa, ya mchana wakakosa. Sisi hatuna hesabu nao, hatujui mpaka walipokuja kutanabahi wao wenyewe, wakaenda juu, wakaenda wakasema, bwana sisi chakula hatupati. Kwa nini hampati chakula na viongozi wako chini? Ni kwamba taarifa zilikuwa hazijafika. Alhamdulillah, tukaomba msamaha pale, safari yetu ikaendelea. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukupata malalamiko mengine mpaka tumeondoka pale Maka, tukafanya ibada za pale. Alhamdulillah, sisi katika Jumaza pamoja na Al Jazeera tunapendelea safari yetu hii kuanzia Makkatul Mukarram kwa sababu tunakuwa tunapata faida kubwa. Amira, tumekaa siku ngapi Maka? Siku 10, takriban siku 10 tumekaa pale. Kila siku ina swala 5 na kila swala moja ina thawabu 100,000. Hebu tuambieni thawabu zilizopatikana kwa kuswali jamaa swala za siku 10, swala 50 ni laki ngapi? Au ni milioni ngapi? Ni thawabu nyingi sana tumepata kwa kukaa pale. Tukawasubiri wenzetu walipokamilika, tukaenda zetu Mina. Tulipofika Mina, alhamdulillah, tukaingia katika mahema yetu kama ilivyokuwa kawaida pale. Alhamdulillah, mtihani ulikuja ukajitokeza siku tulipokusha kurudi Arafa. Tumekwenda Arafa, tukalala Muzdalifa mote humo. Tulipotoka tukaja zetu Jamarati. Baada ya kutoka Jamarati, sisi tukaelekea Maka pamoja na wale wanaojiweza waliokuwa Hawajiwezi wao, wakarudi kwanza, wakakaa mpaka siku ya kuondoka. Sasa sisi tuliokwenda kule, tulikwenda kule tukafanya ibada ya kufanya tawafu, baadaye tukaenda sa'i, baadaye tukarudi tukanyoa, tukaambiana tukutane hoteli kwa sababu jua ni kali sana. Tulipokaa pale hotelini tukakaa mpaka tukaswali swala ya alasiri, tukaamua vipi, tutoke au bado? Tayari kutoka. Sasa ile na ile mpaka ikafika time kama saa 11 na kidogo. Utaratibu ulioko sasa hivi kule Maka ni tofauti na miaka mingine. Wakiamua kama njia ya Msumbiji sasa hivi tunaifunga, basi njia ya kwenda kupita utakwenda kupita Sogea. Lazima upite Sogea kwa ajili ya kutaka msikiti wa Msumbiji. Hayo yalitukuta baada ya kutoka katika hoteli yetu, njia ya kuelekea sisi ya urahisi kuelekea Mina, tupite pale kwenye haram. Tulipofika pale wameshafunga, wanaingiza watu kwa ajili ya swala ya magharibi kuanzia saa 11:30. Tukaomba, tukaomba, hatukukubaliwa. Kikubwa wanatuambia tuingie msikitini tuswali swala ya magharibi, baadaye tupate nafasi ya kutoka. Sisi tunatakiwa magharibi yatuingilie tukiwa tuko Mina. Mashehe walitukatalia, askari tukatalia kata kata, kikubwa na tuelekeza tuelekee huko mbali. Ikawa hatuna budi, tukapiga kama nusu ya msikiti. Baadaye tukasema tuombe. Tukamwendea askari akatukatalia, lakini tukamjaza imani. Tulipomjaza imani yule askari mwenyewe na ukubwa wake, basi kalegeza masharti, akasema piteni hapa muende zenu. Tukakata pale. Sasa huko kwa kutokea kuna askari haendi kukubali. Tulipofika yeye akatuzuia mpaka akapigiwa simu kule, akatupisha pale, tukatoka. Tulipotoka sasa tunataka tupite hivi, tupite hapa Amani, alafu tuende zetu. Wale wa kule wakatwambia mimi hilo siruhusu, na hatukuruhusiwa. Tukapita huku njia ya mbali mpaka saa adhana ya magharibi inasoma, tuko pale pale katika haram. Tukaenda na mguu na akina mama. Yule mama toka siku hiyo sijamuona, simjui kama hapa yupo, lakini yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mama amuongezee tena uwezo. Sisi vijana tulikuwa tunakimbia, mashehe ni mashahidi yao, tunakimbia, lakini mama ndiye anayeongoza msafara, anakwenda mpaka anatusubiri, anakwenda mpaka anatusubiri. Tukaenda safari hiyo mpaka tukafika Mina. Tulipofika Mina, mashehe wakaomba tuingie pale, kwa sababu tukipita pale Jamarat ni pahala rahisi, tutapata mahema yetu kwa urahisi. Tukakata nusu ya safari. Tulipofika huko tukapigwa bloki, tukarudishwa tena nyuma. Wazee wangu, safari ilikuwa ngumu mpaka tunafika kwenye mahema yetu ni saa 4 za usiku, na wenzetu wengine wakiwa tayari wameshapotea, kwa sababu tulifika pahala sisi tukaomba tena kwa askari, akatupitisha njia ya shortcut. Wale waliotangulia tukaambia kuna wenzetu wale yule askari aliyetusaidia akatuambia wale waacheni, nendeni nyie kwanza. Tukafika pahala, tulipofika kuna askari na wabunduki, na kule si rahisi kumuona askari na bunduki, lakini askari kama 100 wamepiga gati pale, tutapitaje? Tulipouliza tukaambiwa wale wanawalinda wa Iran kwa mtutu wa bunduki hawawezi kutoka, lakini sisi tukatawakali Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupitisha. Tukaenda zetu, wenzetu wakaletwa saa 5 usiku, tena kwa kuletwa na uwenyeji. Misukosuko kama hiyo inatokezea. Sasa siku tuliokwenda Jamarati, sasa kuna mama humu, yule bibi ni shahidi, tukiwa sote tumetoka tunakwenda zetu kufanya jamra siku ya pili, kufika katikati ya safari viongozi wameshatangulia kule na kundi jingine. Sasa sisi, mimi na yule mama, tumewekwa huku nyuma kwa ajili ya kutizama nani atashindwa. Kuna mama akapatwa na mtihani. Alipopatwa na mtihani katika hiyo njia hawezi kutembea, ikabidi sisi sote naye tukaenda naye kidogo kidogo mpaka akaenda akafanya jamra, halafu tunarudi tunafika pahala yule mama asema mimi siwezi kutembea hapa na hapa, kundi inakwenda zake, siwezi kutembea. Basi Tukamsaidia hivyo hivyo, tukifika pahala tukabidi tukodi kigari, tunaambiwa tutoe dola 100. Dola 100 tutoe toa wapi? Saa 5 saa 6 tuliokwenda mpaka ikafika saa 9 ndio tunaingia naye katika mahema. Watu washasahau kabisa. Lakini alhamdulillah, kuanzia siku yule mama kapata nguvu. Juzi tunashuka pale, anasema mimi sina cha kuwalipa, Allah ndiye atakayewalipa, kwa sababu tulimsaidia katika hali ngumu. Kwa hiyo takriban hayo ndio misukosuko kidogo iliyotupata, na katika safari hizi lazima hayo yakupate, lakini mnamobakia mote alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tumefanya vizuri, tumekwenda na tumerudi salama salmin, tukaondoka pale kuelekea Madina. Madina alhamdulillah tukafanya ibada zetu vizuri, safari ikaendelea, mwisho tukafika Kisauni badala ya kutua Dar es Salaam sisi wengine. Tulipotua hapa alhamdulillah tukafika katika majumba yetu, tukasema tufike siku, tufike pahala tuweze kupongezana na kuulizana lipi na lipi. Kwa upande wangu mimi nasema alhamdulillahi rabbil alamin, na kwa upande wa wenzangu nasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani sisi sote tulikuwa tulikwenda na tumerudi. Kuna wenzetu tulikwenda, wengine tuliwaacha wako vitandani, wamekuja juzi tu. Jana naambiwa kuna mmoja wa mwisho kamalizia juzi akiwa yuko peke yake, mpaka madaktari walikuja zao wakamwacha kule, akaletwa na mabalozi. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala hatuleti. Kuna wengine Allah subhanahu wa ta'ala kawahitaji kule kule kule, wamezikwa kule, inshallah tutakutana nao siku ya Kiyama. Kwa hivyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuzipe nguvu hizi jumuiya zetu. Jumuiya yetu Al Jazeera International Hajj Trust imetoa vipeperushi kama hivi. Ukivisoma vina utaratibu mzima wa safari ambao huo ndio ule ule ambao kwamba tumeupata jana katika wazee wetu wa Jumaza. Kwa hivyo insha Allah tujiunge na Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale mahujaji, tutumie siku zetu hizi tulizokuwa nazo, tumalizie kwa kuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala atukuze sisi tuliokuwa wachanga, pia atupe uzoefu sisi tuliokuwa hatuna uzoefu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwapeleke wenzetu wafanye ibada na Allah subhanahu wa ta'ala aipokee. Kwa hayo machache, nina mengi ya kuzungumza, lakini naomba nifike hapa kwa leo. Insha Allah tukutane tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha siku nyingine, ila nawaambie karibuni sana katika ofisi za Al Jazeera International Hajj Trust, ziko hapo barabarani
Inshallah.
Hapo ukija utatukuta. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.